Sasa ndugu zangu, mimi niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa. Nimeambiwa kuwa kila mwaka benki ya NMB imekuwa na utaratibu wa kufanya kongamano la walimu hapa mkoani Songea. Kwa wale ambao wanafuatilia tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kuhusu maendeleo ya sekta ya kibenki na fedha hapa Tanzania, mtagundua kuwa bado kuna idadi kubwa ya Watanzania ambao hawatumii mifumo rasmi ya kifedha na kibenki. Tafiti hizi zinaonyesha kuwa sio zaidi ya 40% ya Watanzania, sio zaidi ya 40% ya Watanzania ambao wanatumia huduma za kibenki, ama takribani 60% hawatumii. Sababu za kutotumia huduma za kibenki ni nyingi, lakini mojawapo na iliyo wazi na kubwa zaidi ni ukosefu wa elimu au ufahamu wa kutosha kuhusu huduma za kibenki. Kuna kila sababu ya kuvishauri vyombo vya fedha na taasisi nyingine husika kuwa na programu maalum za kutoa elimu za masuala ya fedha, hususan maeneo ya vijijini, ili Watanzania walio wengi zaidi waweze kunufaika na maendeleo yaliyofikiwa na sekta ya fedha hapa Tanzania.
NMB imeona ni muhimu kukutana na wadau wake wakubwa katika huduma za kibenki na hivyo kuona umuhimu wa kutenga siku maalum. Zaidi ya 60% ya Watanzania wanamiliki simu na wana uwezo wa kufanya malipo na miamala mbalimbali kupitia simu zao za mkononi. Kwetu sisi wingi wa simu wa mikononi huu tumeuona kuwa ni fursa ya kutuwezesha kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Leo hii tuna matawi zaidi ya 223 nchi nzima, tuna ATM zaidi ya 800. Sisi katika kuwajali wateja wetu, tunataka kuwa benki ya kwanza kuanzisha mfumo wa kutotumia fedha unapokuwa kwenye shughuli zako, bali kutumia kadi za simu, kadi na simu za mikononi kufanya manunuzi. Tuna imani ndani ya miaka ya karibuni tunaweza kuwa tumewafanikisha huko Tanzania, yani kuwa na jamii isiyotegemea matumizi ya fedha taslimu, kwa Kiingereza tunaita cashless society. Kwa kutumia mifumo ya kidijitali, tuna imani hata foleni kwenye matawi yetu haitakuwepo tena, kwani itakuwa haimlazimu mteja kufika benki yeye mwenyewe kufanya miamala, badala yake wanatumia teknolojia kufanya hivyo.
NMB, sisi walimu kama wateja wenu, kama wadau wenu, tutashirikiana na nyie wakati wote, na naamini kwa ushirikiano huo basi tutaweza kupata mafanikio yetu binafsi na mafanikio katika kuchangia uchumi wa taifa letu.
Na swala la riba umelizungumza Mheshimiwa mgeni rasmi, litachukuliwa na uongozi wa benki, na kwa kanuni za benki kuna vikao mahususi kwa ajili ya kupitisha vitu vya namna hiyo.
Tumefurahishwa sana na kongamano hili la NMB la kutufanya tuitambue hasa kiujumla, ingawaje tumekuwa tukipata faida sana kutoka NMB. Faida kubwa unapata NMB, kwanza ongezeko la ATM, lakini pia hata tukiingia ndani huduma zao zinakwenda na wakati, zinajaa, lakini bado waweze kuboresha kwenye kipengele cha mikopo.
Kwa ujumla leo nimefurahishwa sana na hii siku ya walimu na NMB. Kwa upande wangu nimeanza kutumia benki hii ya NMB kuanzia mwaka 1999. Nimenufaika sana, kwani baada ya kujiunga na benki hiyo, walipotangaza kwamba kuna mikopo ya sisi watumishi, nimekuwa mdau mzuri. Hata sasa ninapozungumza nina mkopo wa benki.